Kusimama kidogo na malaika washangilie kwa namna ngo. Siku ile tulipoanza mkutano, watu wamekuwa wakiweza kuokolewa hapa. Tumemwona Yesu akiokoa. Kwa hiyo hakika mbingu imefurahi sana kwa ajili ya wewe ambao umehusika kwa namna moja au nyingine kuweza kufanikisha mkutano huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Biblia inasema ya kwamba thawabu yako haitakupotea. Mshike mkono jirani yako, mwambie thawabu yako haitakupotea. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bali na wali yake mtu huyo, ile ya mwisho huwa mbaya kuliko ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kama mtu ambaye amezoea kupata labda malaria, halafu anakunywa nusu dozi, anaifanya ile malaria iwe sugu. Kwa hiyo ile malaria inapokuja kulipuka, inaweza ikamfanya yule mtu awe na hali mbaya hata kupoteza maisha yake. Ndivyo walivyo pepo. Kama huwezi kufundishwa na kuwa huru mbali kabisa nao pepo, wakirudi wanaweza kukuletea madhara makubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hakikisha ya kwamba unakuja na kuweza kujifunza ili uweze kuwa mbali na mateso tena ya hawa pepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wale waliookoka unatakiwa kujifunza ili ujue jinsi ya kukulia wokovu. Watu wengi wamekuwa wakikata shauri alafu wanarudi dhambini, wanasema naona hakuna kuokoka, mbona nilitubu, mbona tena nimerudi dhambini? Hawakupata maziwa ya akili yasiyogoshiwa, hivyo wameweza kufa kiroho tena. Kwa hiyo hakikisha kwamba saa 10:30 unahudhuria hapo na unapewa maelekezo ya kimungu ili akusaidie kutunza kile ulichokipokea. Umepokea muujiza wako. Kuna watu ambao wameponywa. Jana kuna mtu ambaye alikuwa haoni kwa miaka 5 na alifunguliwa. Kuna mama mwingine ambaye alikuwa na uvimbe mkubwa sehemu za siri. Baada ya maombezi alikuwa anashuhudia leo kanisani. Baada ya maombezi ule uvimbe umetoweka na alikuwa amehangaika huku na kule bila msaada. Kwa hiyo wewe uko hapa, endelea kutarajia muujiza wako, maana muujiza wako umefika leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo siku ya mwisho imefika na sasa ninawaletea mhubiri ili akapate kuweza kutuhudumia, na itakuwa ni siku yake ya mwisho, Mchungaji Time Watson aweze kutuletea neno. You're welcome, man of. Tumshangilie Bwana kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. Haleluya.
Now with the best praise that you have,
Kwamba sifa ya pekee ambayo unaweza kuwa nayo,
open your mouth and give God a praise.
funua kinywa chako na umshangilie Bwana. Haleluya! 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 Katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
We thank God for his presence.
Tunamshukuru Bwana kwa ajili ya uwepo wake.
The Lord is here
Bwana yuko hapa
and he's ready to move
na yuko tayari kutembea na kuweza kuwahudumia watu wake.
in the midst of his people. If you believe it on tonight,
Kama unaamini jioni ya leo,
clap your hands and give God a praise.
hebu mshangilie Bwana kwa makofi na kumshangilia kwa kinywa chako.
This has been an awesome week,
Hii imekuwa ni wiki nzima ya ajabu.
and we are so grateful to God
Tunamshukuru sana Mungu
that he allowed us to be in Tanzania.
kwamba alituruhusu sisi kuwa Tanzania,
And if God spares us,
na kama Mungu alisema nasi,
we're looking forward
tunaangalia mbele
to coming back on next year
kuweza kuja tena mwaka ujao
and blessing the name of the Lord
na kulibariki jina la Bwana kwa mara nyingine pamoja nanyi.
once again with you. Hallelujah.
Haleluya.
We thank God for these pastors, and
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya wachungaji wote.
we're going to ask the pastors to stand.
Tunaomba wachungaji wote tusimame.
Let's give God a praise for these men and women of God.
Hebu tumshangilie Bwana kwa makofi kwa ajili ya wachungaji. Wachungaji wote tukimbie hapa.
Bless you.
Tumshangilie Bwana kwa ajili ya wachungaji.
Hallelujah.
Haleluya.
The Lord
Bwana
is always ready
wakati wote yuko tayari
to move in the life of people
kutembea katika maisha ya watu
that love to praise him.
ambao wanapenda kumsifu.
And sometimes
Wakati mwingine
our praise
sifa
is predicated
imeweza kuwekwa
upon the music
katika mziki
and upon how we feel.
na jinsi tunavyojisikia,
But there ought to come a time in your life
lakini inaweza kuja wakati mwingine katika maisha yako kwamba hupendi mziki
that you don't need music or you don't need a feeling to praise God.
au unajisikia huna furaha ya kumsifu Bwana.
So I want to see the true praisers,
Sasa ningeweza kusema ukweli huu
because the true praisers
kwamba waabuduo halisi wakati mwingine hawahitaji vyombo kumsifu Bwana.
don't need music to praise God. So if I have any true praisers,
Hivyo wale wenye sifa halisi,
let me hear you praise God
mimi nataka pia nisikie ukisifu bila hata mziki.
without music. Hallelujah! Praise God!
Msifu Bwana bila mziki. Msifu Bwana. Msifu Bwana. Msifu Bwana. Msifu Bwana. Msifu, msifu, msifu. Msifu Mungu, msifu Mungu. Msifu bila mziki, mshangilie Bwana. Glory! Utukufu, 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 utukufu kwa Mungu, utukufu kwa Yesu, utukufu kwa Yesu. Msifu bila vyombo, shangilia kwa mikono na miguu, luka luka mbele za Bwana, luka luka mbele za Bwana. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah.
Hallelujah!
Hallelujah! Hallelujah! Hallelujah! Hallelujah! Hallelujah! Hallelujah! Shangilia! Shangilia Yesu! Shangilia! Hallelujah!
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 Because the presence of God
Kwa sababu sifa kwa Bwana inaonyesha
will show up if we have true praise
kwamba sisi hasa ndio wenye kusifu halisi
and true worshipers.
na uabudu halisi.
Your praise and your worship can heal your body,
Sifa zako na kuabudu kwako ambao unaweza kufanya mwili wako uweze kusifu mzima mzima na kugusa maisha yako.
make you whole, your life One more time.
Mara nyingine tena,
Give God a praise.
mshangilie Bwana tena. Haleluya, haleluya.
Now listen.
Sasa sikiliza, wakati mwingine
Sometimes it's hard to praise God
ni vigumu kumsifu Mungu lakini sisi wenyewe wakati mwingine
by ourselves. So sometimes we need to grab hold of somebody
tunahitaji kushika mkono mtu mwingine, kwa sababu shetani
because see, the devil is always busy in our lives.
wakati wote anatushughulikia katika maisha yetu.
So sometimes when two people get together
Wakati mwingine watu wawili wakishikamana pamoja
and begin to give God a praise,
na kuanza kumsifu Mungu,
I want everybody to get somebody.
Hebu nataka kila mmoja ashike mmoja hivi.
Everybody get somebody.
Shika jirani yako.
Hallelujah.
Haleluya.
We're about to tell the devil that you ain't got no power.
Mwambie shetani kwamba ni wangu. Ninamsifu Bwana. Ninamsifu
There is power in praising God.
Kuna nguvu katika kumsifu Mungu.
When you
Katika jina la Yesu.
The Bible says that the enemy comes to steal, to kill, and to destroy.
Biblia inasema kwamba shetani huja ili aibe, achinje na kuharibu.
But God had come.
Lakini Yesu alikuja.
Jesus has come.
Yesu alikuja ili tuwe na uzima Tena tuwe na utele.
that you might have life and have it abundantly. I'm alive because I got Jesus.
katika maisha yangu Nitampa Yesu Maisha yangu.
I'm alive. I got the Holy Ghost.
Nitampa Roho Mtakatifu maisha yangu
because I got the Spirit of God.
Nimempa Roho wa Mungu. Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
That's why the Bible says
Na ndio maana Biblia inasema
in the book of Psalms 100,
katika kitabu kile cha Zaburi sura 100,
it says, make a joyful noise
Biblia inasema mpaze Bwana kwa furaha Kwa Bwana paza kwa furaha za maisha yako yote.
unto the Lord. All ye lands, Serve the Lord with gladness.
Mwambie Bwana, taja ukuu wa Bwana.
Come before his presence with singing.
Hebu uje mbele za Bwana kwa kuimba,
Knowing that he is God.
Uweze kumheshimu Mungu.
It says, I'll enter into his gates
kwamba nitaingia malangoni mwa Bwana Nikiwa na shukrani.
with thanksgiving. In this place right now,
Katika eneo hili sasa,
this is the gates of the Lord.
Haya ni malango ya Bwana.
So we ought to enter in with thanksgiving.
Hebu ingia kwa sifa, Ingia kwa sifa.
I praise him.
Ninamsifu Mungu.
Enter in with thanksgiving.
Mungu.
And it says,
Inasema katika roho kwa sifa.
When I get into the place,
Ukiingia katika sehemu,
I just don't sit idle.
Ninakwambia kwamba,
But when I get in his courts,
lakini nikiingia malangoni mwa Bwana,
I praise him like I lost my
mind. Nitamsifu Mungu na mizigo yangu itatoka.
Sometimes we got to learn how to get a crazy point.
Wakati mwingine unaweza ukajifunza Unaweza kuona kama si vichaa.
I'm crazy about Jesus.
Kama ni kichaa, lakini kichaa wa Yesu.
Crazy about Jesus.
Mimi ni kichaa kwa ajili ya Yesu.
Crazy about Jesus.
Mimi ni kichaa wa Yesu.
Crazy about
Mimi ni kichaa wa Yesu. Mimi ni kichaa wa Yesu.
I'm crazy about him.
Oh, mimi ni kichaa mbele za Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
I lost my mind.
Sijali mtu atakayosema.
If somebody asks me,
Kama Mungu mtu akiniuliza Kwamba wewe unafanya nini hiyo?
what's the matter with me? I learn how to tell them I'm crazy about Jesus.
Mimi unajua nitamwambia Mimi ni kichaa kwa ajili ya Yesu.
And if you ask me why I'm crazy,
Na ndio maana mimi kichaa.
I feel like preaching it.
Nitahubiri na kushangilia.
If you ask me why I'm crazy,
Akiniuliza mbona wewe kichaa wa Yesu, Mimi nitamwambia mimi kichaa Kwa sababu ninapoamka asubuhi ya leo Mimi ni kichaa tu.
I tell you I'm crazy. Because he woke me up this morning. I'm crazy. Because he let me live another day.
Kwa sababu yeye aliniokoa.
I'm crazy.
Mimi nitakuwa kichaa kwa ajili ya Yesu.
Because I could have been dead.
Kwa sababu alinifia msalabani.
Grace of God.
Mimi nitakuwa kichaa kwa ajili ya Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Open your mouth and praise God.
Hebu mshangilie Bwana kwa kinywa chako.
The Bible says that we ought to be thankful to him.
Biblia inasema
Psalms 100.
Zaburi sura 100.
The Lord changed my message just now.
Biblia inasema hivi sasa,
I was about to preach 2 Corinthians.
Kwamba mimi nilitaka nihubiri wa Korinto, lakini Bwana amebadilisha ujumbe wangu sasa.
But the Lord told me that if my people
Sasa anasema watu wangu
can just make a joyful noise.
Mungu amemwambia watu anataka wawe na furaha.
People can just praise God
Watu wangu Inatakiwa anza kumsifu Mungu
beyond your circumstances, beyond your problems, beyond your situation,
katika mazingira yote katika shida zozote bila kuangalia mazingira yao.
Open the door.
Mimi nafungua mlango na nitafungua baraka, nitawa kwa ajili ya Na watu
His blessings people.
Says that God inhabits praises of his people.
Kwa sababu Biblia inasema kwamba Mungu haufurahishwa, Yeye anafurahishwa na sifa za